Hujambo, naitwa Mary Mgawe. Leo Duniani Leo tunaanzia DRC ambapo polisi nchini humo imewakamata na kuzuia maandamano ya wafuasi wa chama cha UDPS waliokuwa wanaandamana katika miji mbalimbali nchini humo kupinga hatua ya kuteuliwa kwa kiongozi wa tume ya uchaguzi Ronsard Malonda. Tangu asubuhi leo polisi walikuwepo katika barabara muhimu zote katika miji mikuu ya DRC kuzuia maandamano yaliyopangwa. Maandamano ya leo yaliandaliwa na chama cha UDPS cha Felix Tshisekedi kupinga uteuzi wa Malonda kuwa kiongozi wa tume huru ya uchaguzi CENI, kwa tuhuma kwamba kiongozi huyo ni miongoni mwa wanaoharibu demokrasia ya DRC kupitia uchaguzi. Maandamano hayo yalisababisha shughuli za biashara kusimama huku polisi wakikimbizana na waandamanaji.
Hatuwezi kusimama kama huyo bwana Ronsard yatoka pale, tutaendelesha kupiganisha mpaka siku atatoka.
Hatutaikala mpaka siku atatoka.
Donc hii ni mwanzo ya mwisho ya Ronsard. Yeye atatoka, atakuwa na mwisho yake, lakini leo ni mwanzo yake ya mwisho.
Tunasema watu wa UDPS barudishwe kwa sababu tunajua kwamba watu wa UDPS balipigania uhuru wa Kongo pendant 35. Tunasema batu ya UDPS bafunguliwe, na kama bafunguliwe, sie raia tutajikaza mpaka tutafungula bale, mpaka tutawafungula kule kote kwenye bana bafunga. Tunajua kwamba zile ni njama za bwana Kabila kwa sababu anataka president asitumike.
Polisi katika mji wa Kinshasa ilitumia risasi za moto kuwatawanya wafuasi wa UDPS na wananchi wengine waliokuwa wakiandamana. Vile vile katika mji wa Beni na Butembo polisi walitawanya waandamanaji.